Maana yake wekeni hazina zenu mbinguni kwanza.
Amen.
Amen. Put your treasures in the earth.
Maana yake faulu kwanza kutafakari yaliyo juu.
Practice on
Amen.
Maana yake hamisha kwanza mawazo yako, na haya yote utazidishiwa.
meditate the things from above. It means shift your thoughts first, and the rest will be added to you.
Amen.
Ni ngumu sana kwa mwanadamu aliyezoea maisha ya kawaida umwambie usiogope, tafakari yaliyo juu.
It's very hard to a man who is used to a normal life to tell them that don't be afraid. Meditate on the things above.
Achana na kuwaza itakuwaje, achana na kuwaza ukapaniki kwa habari ya ugonjwa.
Stop thinking what will happen. Stop thinking or panicking about disease.
Anza kuhamisha hazina yako.
Begin to shift your treasure.
Lakini Daudi anatuambia heri mtu asiyekwenda, asiyekaa, asiyeketi, asiyesimama, bali sheria ya Bwana, neno la Bwana ndio limpendezalo.
But David is telling you, bless a man who doesn't walk in the counsel of ungodly or stand or sit, but the word of God, the law of the Lord is what delights.
Anaitafakari mchana,
He meditated day,
Na usiku.
amefaulu mchana,
Yes.
he passed in the morning and the afternoon,
akapambana akafaulu na usiku.
Yes.
and he passed in the night.
Alipofaulu mchana na usiku,
When he passed in the day and the night, at that moment,
saa hiyo hiyo akabadilika akawa kama mti
Yes.
he turning being like a tree
uliopandwa kando kando ya maji,
Yes.
planted by the rivers, will bear its fruit, and its
unaozaa matunda yake na majani yake halinyauki, na
Yes.
leaf does not wither.
kila litendalo linaanza kufanikiwa.
And whatsoever he does shall prosper, begins to prosper.
Amen.